Sita.
Mafundisho makuu sita.
Fundisho la kwanza ni fundisho kuhusu Mungu, vipengele vitano: Maandiko matakatifu, Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Fundisho kuhusu Mungu. Sawa. Aha. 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 Amina.
Fundisho la pili, fundisho kuhusu mwanadamu, vipengele viwili:
Mwanadamu. Vipengele viwili.
Uumbaji na asili ya mwanadamu.
Uumbaji na asili ya mwanadamu.
Fundisho la tatu, fundisho kuhusu wokovu,
Fundisho kuhusu wokovu.
Pambano kuu, Maisha, kifo na ufufuo wa Kristo, Uzoefu wa wokovu, kukua katika Kristo.
Pambano kuu. Sawa. Sawa. Amina.
Fundisho la tano ni fundisho kuhusu kanisa.
Sawa.
Lina vipengele saba: Kanisa, masalia na utume wake,
Sawa. Kanisa, masalia na utume wake,
umoja katika mwili wa Kristo,
umoja katika mwili wa Kristo, ubatizo, meza ya Bwana,
ubatizo, meza ya Bwana, karama za huduma na Roho, saba, karama ya unabii.
karama za huduma na Roho, Karama ya unabii.
Fundisho kuhusu mwenendo wa Kikristo. Kwanza, amri za Mungu, Sabato, uwakili, mwenendo wa Kikristo,
Amri za Mungu, Sabato, uwakili, mwenendo wa Kikristo,
ndoa na familia.
Amen.
Fundisho kuhusu matukio ya siku za mwisho.
Ehe.
Moja, huduma ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni.
Ehe.
Kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Ehe.
Atakaporudi, kifo na ufufuo.
Ehe.
Millennium, miaka 1000 na mwisho wa dhambi.
Ehe.
Mbingu mpya na nchi mpya.
Hii itaingia kwenye kumbukumbu. Bado nimeanza makamu. Ah, hii sijakutana nayo. Hii imeingia kwenye kumbukumbu. Sasa mama, kwenye meza ya wainjilisti wa vitabu. Pale kwenye meza ya wainjilisti wa vitabu. Lakini wewe ninaona kama macho yanaweza yakawa yanapata shida kwenye kusoma. Yaani macho yalikuwa yana shida kwenye kusoma, ningekwambia uende pale alafu uchukue kitabu pale unachokipenda. Sio kama macho bado yana nguvu kwenye kusoma.
Zawadi ni zawadi, chochote utakachopewa utapokea.
Chochote utakachopewa utapokea.
Yeah.
Mmeshapata vitabu pale? Bado hawajapanga. Sawa. Sasa mama, nenda pale mezani, kachukua kitabu chochote kitakachokubariki, chochote chochote utakachokipenda wewe, kakichukua kile kitabu pale. Sawa sawa mama. Mungu akubariki sana. Jamani, huyu mama amebariki mkutano. Haleluya. Furaha yangu imetimilika.